My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Wewe ni mwaminifu maishani mwetu. Wewe ni ngao yetu, tena ni ngome yetu, na wewe ni uzima wetu. Asante kwa ajili ya pendo lako ambalo Kristo Yesu, kwa pendo hilo unatufundisha siri za ufalme wako, sheria yako, ili kwamba Mungu tukujue wewe na ule uwezo wa kufufuka kwako kwenye maisha yetu. Basi tufundishe watoto wako, tunatulia kimya kwenye uwepo wako sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu wasifiwe sana. Somo ambalo Mungu ametupa kulitazama, tunajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, na kwenye somo hilo la Roho Mtakatifu tutaangalia baadhi ya vitu ambavyo viko huko ndani kwa kadri ambavyo Mungu atatupa kutazama na kwa vile ambavyo Mungu atatupa kuvitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu na akufundishe na aseme na wewe kwa vile ambavyo amekusudia. Amen. Naomba fungua kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile ya 18. Nataka kuonyeshe leo kitu fulani kwa sababu natamani tuende tukaombe kwenye kipengele hichi cha Roho Mtakatifu. Nikuonyeshe kitu hapa, afu niunganishe baadhi ya maeneo machache, alafu tutaomba na tutakuwa na maombi mazito kila mwisho wa neno. Amen. Kwa kile ambacho Mungu anatenda kupitia nguvu zake. Kwa sababu tunapozungumza juu ya Roho Mtakatifu tunazungumza juu ya nguvu ya ukombozi. Haleluya. Amen. Tunazungumza juu ya nini? Juu ya nguvu ya ukombozi. Tunazungumza juu ya eneo pana sana. Kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 18, neno la Kristo linasema hivi: neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha ama tumesoma mstari huu kwa habari ya Mungu ambaye anaonekana hapo kama mfinyanzi, na si tu kama mfinyanzi, lakini kama mweza mwenye mamlaka ya kufanya kama alivyokusudia kufanya kwa ajili ya vitu vilivyoharibika, kwa ajili ya watu walioharibika, kwa ajili ya uchumi ulioharibika, Na kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo vimeharibika. Kwa hiyo hapa Mungu anamweleza Yeremia ya kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu ya kuweza kubadilisha. Amen. Ya kuweza kubadilisha kile ambacho kimeharibika na nikafanya vile ambavyo ninataka kufanya. Lakini ukiangalia hichi kipengele hapa, nilikufundisha nafikiri majuzi juu ya Mungu kumfinyanga mtu, haswa yule ambaye yuko tayari na anataka kubadilishwa, pindi anapoona ya kwamba yamkini yeye ni chombo ama biashara yake ama kitu fulani kimeharibika na anahitaji msaada wa kufanywa upya, Mungu ataingia kazini na atafinyanga tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel, ngoja nikuunganishe hivi vitu alafu nirudi pale nyuma sasa utanielewa vizuri. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 40, ile sura ya 37, sura ya 37 anasema hivi, ule mstari kuanzia wa kwanza anasema hivi, Ezekiel 37 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua nje katika roho ya Bwana. Hebu sema, akanichukua nje katika roho ya Bwana. Rudia tena. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Hebu sema mkono wa Bwana. Nisikilize kwa makini sana. Hapa anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kwenye Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza utaona anasema ya kwamba roho wa Bwana, ule mstari wa 18 utaona pale anazungumza juu ya roho wa Bwana yuko wapi? Yuko juu yake. Hapa anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Akizungumza mkono wa Bwana ama roho wa Bwana, maanake anamzungumza huyo huyo, lakini katika Agano Jipya alifahamika kwa namna nyingi. Alifahamika kama mkono wa Bwana au alifahamika kama roho ya Bwana. Alitumika kwenye majina mengi, lakini akiwa ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa twende hapo. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniuliza akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Hebu rudia hilo neno, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Rudia tena. Rudia tena. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtafanya nini? Nanyi mtaishi. Ehe. Chukua hilo neno. Amina. Twende mstari wa 6. Chukua hilo neno, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Lichukue, tutaenda nalo mahali. Mstari wa 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake. Tazama, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Mstari wa 9. Ndipo akaniambia, tabiri, uambie upepo mwanadamu. Ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande nne, e pumzi, uwapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Mstari wa 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, pumzi ikawaingia, pumzi ikawaingia, wakaishi. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesoma maandiko haya mawili? Maana andiko la kwanza linatuonyesha Mungu akiwa mfinyanzi. Andiko la pili linatuonyesha uwezo wa Mungu juu ya uumbaji na jinsi ambavyo alirudisha uzima kwa watu wale waliokufa. Sasa sikiliza. Anapomwambia Ezekieli, anapompitisha kwenye hili bonde ambalo maandiko yanasema ya kwamba ni bonde ambalo limejaa mifupa mikavu sana. Maana yake ikiwa inaonyesha ya kwamba ni mazingira fulani ambayo watu walipitia wakauawa kama kwenye vita, na ukiangalia walivyouawa kwenye vita ilisababisha wakatawanywa kabisa. Sio tu kwamba wamekufa, lakini wamefanya nini? Mifupa ilikuwa imetawanywa. Biblia inasema ya kwamba mifupa ulikuwa mfupa na mfupa mwenzake ulikuwa mbali mbali. Alafu Mungu anakuja kumwambia Ezekieli, je, mifupa hii inaweza kuishi? Lakini wakati anaongea na Ezekieli, naomba ukumbuke jambo hili. Hazungumzi juu ya watu ambao wamekufa kwa jinsi ya mwili. Ndio maana ukisoma mstari unaofuata kutokea hapo, anazungumza juu ya watu wao ni taifa la nini? La Israeli. Tuko pamoja? Kwa hiyo alikuwa anazungumza na taifa la Israeli ambalo kwa jinsi ya kimwili wanaishi. Sawa? Lakini kwenye ulimwengu wa roho wameuawa na wamefanya nini? Wametawanywa. Kwa hiyo wamekuwa mifupa mikavu sana kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu, mifupa ambayo haina pumzi, hawana uwezo wa kusimama. Kwenye ulimwengu wa mwili, taifa la Israeli si kana kwamba watu walikuwa hawawezi kusimama, walikuwa wanasimama, wanafanya kazi zao, wanatembea, mambo mengi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna pumzi ambayo iliondoka kwao, ambapo pumzi hiyo ilipoondoka kwao ilisababisha wakapoteza uwezo wa kusimama. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wakawa ni watu ambao wamekufa na wametengwa kabisa. Mifupa yao anasema ya kwamba ilikuwa iko mbali kabisa na hawakuwa na pumzi ndani yao ambayo iliutakiwa kuwapa uhai. Ezekieli anaambiwa aanze kutoa unabii ili tena na wapuliziwe tena pumzi ili waishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana yake walikuwa kwenye ulimwengu wa mwili wanaishi, lakini walikuwa kwenye ulimwengu wa mwili wanaishi, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawaishi. Walikuwa kwenye ulimwengu wa mwili wapo, lakini kwenye ulimwengu wa roho wametawanywa. Na kilichoshughulikiwa kwao ni pumzi iliyoondolewa kwao. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye kitabu cha Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu, kwa sababu ukizungumza sasa juu ya pumzi hapo, utaona anaposema ya kwamba uwapulizia watu pumzi ili wawe hai, utakumbuka moja kwa moja kwenye uumbaji wa Mungu, kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa ngapi? Ule mstari kuanzia wa 7 na kuendelea, wakati Mungu amemuumba mtu kwa mavumbi ya nchi, na maandiko yanasema ya kwamba akampulizia pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Na nilikueleza ya kwamba ile pumzi ambayo mwanadamu alipuliziwa na Mungu ilisababisha vitu vingi kwenye maisha yake. Sio kusababisha tu ya kwamba awe ana uhai, lakini ile pumzi ilimpa uwezo wa kutawala, ilimpa utiisho kwa kiwango ambacho aliweza kukaa na kuwa mtawala juu ya wanyama, akaweza kucontrol ile bustani ya Edeni, akaweza kucontrol ardhi ili kwamba imee kile ambacho yeye anataka kimee. Ile pumzi ikawa imempa uwezo wa utambuzi ya kwamba akitokea mnyama labda, ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamletea Adamu wanyama ili aone, akawapa majina, na aliwapa majina kama vile ambavyo Mungu angewapa majina. Yani hivi, nikisema hivyo maana yake ni hivi. Ndani ya Mungu palikuwa pana majina ya kila mnyama. Tuko pamoja? Lakini alipompulizia mwanadamu ile pumzi ya uhai, akataka kuangalia, je, huyu mwanadamu mwenye pumzi yangu ndani yake, je, anaona kama nionavyo? Ana ufahamu kama wa mimi? Je, ana uwezo wa kutambua kilicho ndani ya moyo wangu? Naomba chukua haya maneno, yatakusaidia huko mbeleni. Amen. Je, ana uwezo wa kuona kilichoko ndani ya moyo wangu? Kwa hiyo Mungu akamletea Adamu wanyama, akamletea simba. Kwa hiyo anapomletea simba, simba alikuwa hana jina la simba. Tuko pamoja? Jina la simba ni jina ambalo limetoka kwenye moyo wa Mungu kupitia kwenye kinywa cha nani? Cha Adamu. Kwa hiyo Mungu akawa anajua ya kwamba huyu ni simba, lakini hajamwambia Adamu ya kwamba huyu ni simba, isipokuwa ile pumzi aliyopuliziwa Adamu inajua sawa sawa na Mungu, kwa sababu ni pumzi ambayo ni roho wa Mungu. Haleluya. Yani hivi, maandiko yanasema juu ya Elizabeti. Elizabeti alimzaa nani? Alimzaa Yohana, sawa eh? Na utakumbuka ya kwamba Elizabeti wakati mme wake wakati Elizabeti yuko na mme wake na Elizabeti ni mjamzito, utakumbuka mme wake alikuwa amefungwa nini? Amefungwa kinywa. Tuko pamoja? Ilipofika majira ya mtoto kuzaliwa, palikuwa na ushindani juu ya nini? Juu ya jina. Kwa hiyo hao watu wamekaa huko wanaulizana juu ya jina, huyu ataitwa nani, huyu ataitwa nani? Jina likatoka huko ya kwamba huyu mtu ataitwa Yohana, wakati baba ajui. Sawa eh? Ya kwamba wamepeana jina ya kwamba huyu ataitwa nani? Yohana. Mama wakiwa huko sasa wakaanza kubishana, kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro wa majina ya kwamba mzaliwa lazima aitwe kwa majina ya kifamilia ama ya baba ama ya babu, kama vile ambavyo saa nyingine inaweza ikawepo kwenye familia zetu.
Ya kwamba mtoto akizaliwa ataitwa jina ama wa jina wa fulani. Kwa hiyo yule wakaanza kujadili ya kwamba mbona kwetu kuna mtoto mwenye jina, hakuna mtu yote mwenye jina la nani? La Yohana. Mwisho wakafika wakasema, ngoja tumuite baba yake tuone ya kwamba baba atasemaje. Sasa baba ongei. Alipokuja akaandika bila kujua mjadala uliokuwa unafanyika juu ya majina, baba akaandika nani? Yohana. Maandiko yanasema wote wakastajabu, wote wakashangaa. Kwa hiyo ndani ya mama aliyesema mtoto aitwe Yohana au wale ambao walisema aitwe Yohana, pakawa na connection ya baba juu ya lile jina. Kwa hiyo baba akajua ya kwamba mtoto ataitwa Yohana. Mama bila kuambiwa akasema mtoto ataitwa Yohana. Wanapoletwa wawili bila kuambizana kitu chochote, wakasema habari hii moja. Ui, mnanielewa? Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna raha ya kuwa na pumzi hiyo ya Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Nimewahi kupita kwenye eneo moja majira fulani, nilikuwa nimeenda mahali fulani, na kule ambapo tulikuwa tumeenda, tulienda kwa lengo moja tu la kufanya maombi, na tukafanya vitu vingi sana vya kimaombi, tukaomba kwa ajili ya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Baadaye likawa limeleta shida. Niliposema limeleta shida ya kwamba ikatokezea kwamba kuna vitu ambavyo vilifanyika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika kwenye hilo eneo, tukajikuta ya kwamba na sisi tumechukuliwa, tumewekwa kwenye huo mkondo ya kwamba labda na nyie mlikuwepo kwenye hichi kitu ambacho kimefanyika huko. Sasa tulipochukuliwa, tulichukuliwa tukiwa watu wawili. Mmoja akapelekwa mahali fulani, akaenda kuulizwa juu ya kile ambacho tumeenda kuomba na vile vitu ambavyo tumeomba, na mimi niko sehemu nyingine hivyo hivyo. Wote tulichokiongea kilikuwa kitu hichi kimoja. Wote tulichokiongea kilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nikiwa huko, kama ninasema ya kwamba wewe jana saa 2:30 asubuhi ulikunywa chai na mkate, mimi nikikataa ya kwamba jana saa 2 asubuhi sikunywa chai na mkate, labda nilikuwa nimekunywa chai na nini? Na mkate. Nikasema sikunywa chai na nini? Na mkate. Huyu mwingine huku anasema hivyo hivyo, jana saa 2 sikunywa chai na mkate. Ilinishangaza kwenye maisha yangu, sina namna ambavyo naweza nikakueleza vizuri, lakini ilinishangaza ile connection ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaitumia, ya kwamba watu hawa tuko sehemu tofauti tofauti, tunatoa maelezo fulani, na yale maelezo ambayo yanatolewa tukiwa kwenye wakati tofauti tofauti, tukiwa kwenye utendaji tofauti tofauti, lakini tunaeleza habari moja wote iliyonyooka, ya kwamba unakuja kuziunganisha, okay, ni sawa. Na hatukuambizana ya kwamba sasa sema hivi, sema vile, sema vile, lakini ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kilikuwa sio kitu kibaya, lakini ilikuwa ni Roho Mtakatifu akaunganisha ile huo muunganiko wa ile taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe, lakini ningekuwa naweza kukueleza kwa undani yule mtu ambaye alikuwa rafiki ambaye nilikuwa naye. Tumerudi baadaye tunashangaa, ilikuwaje? Asema hivi na hivi na hivi. Wewe ilikuwaje ukasema ulikula makande wakati ulikuwa umekula pilau? Wewe ulisemaje? Na mimi nilisema makande, lakini mbona tulikula pilau? Kwa hiyo wewe ulisema makande, nani alikwambia useme makande? Sijui, nilisikia tu huku ndani sema makande. Na wewe ukasema nini? Na yeye akasema makande. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho Roho wa Mungu anafanya. Kwa hiyo Mungu alipomleta sasa, alipomletea Adamu, Adamu ndipo akasema ya kwamba huyu ni simba. Ndani ya moyo wa Mungu imeandika nini? Simba. Kwa hiyo akathibitisha ya kwamba kile kilichoko ndani ya moyo wangu mimi Mungu ndicho ambacho naye Adamu anakiona, anakitamka, anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kilichosababisha hayo yote ile pumzi. Ile pumzi ilifanya vitu vingi zaidi ya vile ambavyo kutembea na kuishi na kufanya hivi. Lakini juzi nilikwambia kwamba ile pumzi ilisababisha ardhi ikazuiliwa isimee michongoma. Kilichosababisha ni ule uwezo ulioko ndani ya ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia nani? Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ile pumzi ilipoondoka, utii wa wanyama ukaondoka juu ya mwanadamu. Ndio kutokezea vita kati ya mwanadamu na nani? Na mnyama. Hapo mwanzo haikuwepo hivyo. Hapo mwanzo haikuwepo hivyo. Palikuwa Adamu ndio alikuwa anaita huyu ni simba, huyu ni nyoka, huyu ni dubu, huyu ni nini, huyu ni nini. Maana yake ile pumzi ilikuwa ina uwezo wa kutupa kutembea Serengeti, mbuga za wanyama. Sio habari ya kwenda kujificha. Mlisikia juzi kwenye taarifa ya habari kuna mtu hapa Arusha ameuliwa na nini? Ameuliwa na tembo. Na mkini nilipokuwa nasikiliza ile taarifa ya kwamba huyu mtu alitaka aende kupiga picha na nini? Na tembo, alafu akataka kwenda kumshika mkia. Inawezekana alikuwa anajaribu kama ile pumzi iko ndani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ile pumzi ilikuwa inatupa sisi kukaa na simba. Yaani ungeenda kule Serengeti, sio unaenda unabaki kwenye gari. Unamuona chui yule pale, unaenda unacheza naye. Unatoka hivi unaenda kukutana na tembo, unashika zile pembe zake. Unatoka hivi unakutana na nyoka, mnakaa na chatu. Yaani hamna shida. Kinachosababisha hivyo ilikuwa ni ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpulizia mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio iliyokuwa inafanya vitu vingi, ndio iliyompa mwanadamu akili. Kwa hiyo adui ama dhambi ama anguko lilipotokea, kilichoondoka kwenye maisha ya mwanadamu ni nini? Ni ile pumzi ya uhai. Ile pumzi ikaondoka. Pumzi ilipoondoka, kila kitu kikavurugika, kila kitu. Ile pumzi ilipoondoka, kila kitu kikavurugika, na mauti ndipo ikafanya nini? Ikaingia. Mauti ikaingia. Na ile mauti ambayo unaisoma pale sio mauti ambayo ilikuwa imetamkwa kwa ajili ya kufa kwa nini? Kwa mwili huu. Ilikuwa ni kutengwa na ule uzima ama kuondolewa ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya mwanadamu. Kwa ile pumzi ya uhai ikaondoka, wakawa wamekufa. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana anasema ya kwamba mna jina la kwamba mko hai, lakini mmefanya nini? Umekufa. Maana yake kitu anachosema hivyo ni nini? Maana yake ile pumzi ya uhai imefanya nini? Imeondoka. Kwa hii pumzi ya uhai ikiondoka, my friend, utatumia gharama kubwa sana. Tutatumia nguvu kubwa sana. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapaswa kwenda vyenyewe kwa sababu ya uwepo wa wewe, lakini haviwezi vikaenda vyenyewe. Kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuna sababu ya kuviamuru, kuviomba na kunini, lakini kwa sababu pumzi imeondoka, mauti imeingia na vitu vingine vimeingia, kwa sababu tu pumzi imefanya nini? Imeondoka. Kwa hiyo ndio maana nikakueleza ya kwamba swala la mtu kurudishiwa pumzi ama Roho Mtakatifu kurudi kwenye maisha ya mtu ilikuwa sio kwa ajili ya mtu kunena kwa lugha tu. Ilikuwa ni kwa ajili ya kurudisha uzima wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzima, yani ile pumzi ya Mungu ama yule Roho Mtakatifu ni zaidi ya vile ambavyo naweza nikazungumza, ni zaidi ya kuomba, ni zaidi ya kunena kwa lugha, ni zaidi ya kufanya vitu. Maana yake Roho huyo anapokuja, anapokuja ndani yako, anarudisha vile ambavyo Mungu alikuwa anataka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Roho anaumba. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Roho wa Kristo ndani yetu tunaumbwa, anaweza akatuumba, basi na uwe na uhakika ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikaumbwa ambavyo vimeharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pumzi ya Mungu ikirudi ndani, ikiingia ndani yako, Tutaona una uwezo wa kusimama kwa miguu yako tena. Amina. Tutaona ya kwamba vile vitu ambavyo vimeuawa miaka na miaka, vimekuwa mifupa mikavu sana, tutaanza kuona vikifanya nini? Vikisogeleana. Kwa nini? Kwa sababu pumzi ya uhai wa Mungu imefanya nini? Imerudi ndani yetu tena. Kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 32. Ayubu sura ya 32. Ayubu sura ya 32. Ayubu sura ya 32. Kesho nitakuonyesha kwa undani mtiririko wa uwepo wa Roho Mtakatifu, uumbaji wake anapoishi ndani, uumbaji unaotokea ndani ya mtu ambao unasababisha mapinduzi kwenye ulimwengu wa nafsi na kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa hii ni muhimu sana. Amina. Kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 32, angalia ule mstari wa 18. 18. 18 anasema hivi, mstari wa 18, Ayubu 32, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo wapi? Ndani yangu. Anafanya nini? Anakufanya nini? Anafanya nini? Anahimiza. Nini maana ya kuhimiza? Nini maana ya kuhimiza? Roho aliyoko ndani yangu ananihimiza. Nini maana ya kuhimiza? Anasisitiza. Roho aliyoko ndani yangu anasisitiza. Nini maana? Kwani anasemaje? Soma. Kwa kuwa nimejaa maneno. Imefutika. Roho iliyoko ndani yako anafanya nini? Anakuhimiza. Nini maana yake? Anakushauri. Kwa hiyo kukuhimiza ni kushauri. Roho aliyoko ndani yangu ananihimiza. Anakushawishi. Hebu muhimize jirani yako. Muhimize kitu chochote kama anataka, muhimize kusimama. Muhimize jirani, simama. Eti kukukumbusha. Kushurutisha. Ananihimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamuhimiza. Roho iliyoko ndani yake hunihimiza. Labda ninataka kwenda kazini, nimechoka. Roho Mtakatifu anamuhimiza kufanya nini? Kuamka. Kwenda kazini, kuomba, kusoma neno. Nafsi, mwili umechoka. Roho Mtakatifu anafanya nini? Okay. Soma 32 mstari wa 4. Soma 32:4. No, 33:4. 33 hapo hapo Ayubu chini, 33:4. Roho ya Mungu imeniumba. Hebu sema roho ya Mungu imeniumba. Yeah? Roho ya Mungu Imeniumba. Hebu rudia hilo neno tena. Na pumzi ya Mungu imenipa nini? Imenipa uhai. Kwa hiyo roho, ile neno roho imeandikwa kwa herufi gani? Kwa ikiwa ina maana nini? Roho Mtakatifu, sawa eh? Kwa hiyo Roho wa Mungu anaumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alifinyangwa pale kwenye mwanzo, akawa mtu asiye na uhai, asiye chochote. Akapuliziwa pumzi, akawa nafsi hai. Amina. Akawa nafsi. Hapa anasema Roho Mtakatifu ananiumba. Anaumba nini? Anaumba nini Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anaviumba. Amina. Kwa hiyo ule uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, kuna vitu vinafanya nini? Vinaumbwa. Kuna uzima unarudishwa. Kuna ile mamlaka ya kiutawala inarudishwa. Haleluya. Yaani kuna mtu mmoja kanitumia message, anasema mtumishi, namshangaa Mungu. Nikamuuliza ni nini? Anasema ni alikuja juzi kwenye maombi na akawa anamuomba Mungu mume wake apate kazi. Anasema sasa nashangaa mtumishi, mimi ndo nimepata kazi. Na mimi sikuomba. Nimepata kazi. Lakini mtumishi, hii kazi niliyoipata mimi hata sina experience yoyote. Kwanza mimi ni mama ntilie. Halafu kazi niliyopewa, yani ninashangaa, nimebaki shangaa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu akija, kuna vitu ambavyo atavitengeneza yeye ndani yako. Wakati mwingine tunatumia gharama kubwa sana kubadilisha vitu, kutaka kwenda mahali fulani, lakini hivyo vingine ni kazi ya nani? Ya Mungu kupitia nani? Roho wake. Ya kwamba akija kwenye maisha yako ataumba. Akija kwenye maisha yako una nini? Kama Roho Mtakatifu ile pumzi ilimpa mwanadamu kutawala juu ya lango la kiuchumi. Kwa hiyo pumzi hiyo ikirudi ndani yako ina uwezo wa kuumba ndani yako faida. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ina uwezo wa kuumba zile karama za Wagalatia 5:20 na ngapi? 22. Ikiingia ndani yako ina uwezo wa kubadilisha ukawa na utiisho wa kimungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana juzi nilikwambia tatizo moja ambalo tunalo, tumejifunza ama tumefundishwa juu ya Roho Mtakatifu sawa, lakini tumefundishwa kwenye unyonge ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu au thamani ya Roho Mtakatifu ni iko kwenye kunena kwa nini? Kunena kwa lugha. Na sisi tumeishilia hapo. Lakini uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu ni kitu kipana sana. Haleluya. Ndio maana nilichukulia mfano ya kwamba hichi ni kikapu, sawa eh? Hichi kikapu kimejaa nini? Kimejaa matunda aina mbalimbali. Sasa kunena kwa lugha ni tunda moja tu. Ni moja tu. Kwa hiyo unapomjua ama unapompokea Roho Mtakatifu kwenye kipengele cha kwamba mimi nimempokea Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, kwa hiyo utanena kwa lugha, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo utafanya nini? Utavipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana tuliangalia kwenye Yeremia, anasema kwa maombi watakuja kwa kulia, na kwa maombi nitafanya nini? Nitawaongoza, nitawaendesha kwenye mito yenye nini? Ya maji, na hawatafanya nini? Kwenye njia hiyo hawatafanya nini? Hawatajikwaa. Sasa anaposema ya kwamba nitawaendesha, maana yake ni kwenye suala zima la maisha. Amina. Sio kwenye suala la kunena kwa lugha, hapana.
Ni kwenye suala la maisha, atakuongoza hapa fanya hivi, hapa usiende hivi. Atakuongoza mahali ambapo hapana kujikwaa, maanake mahali ambapo hapana hasara, mahali ambapo hautajuta. Haleluya! Hii ni kazi ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini zaidi ya hivyo, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, ule uwepo wake anarudisha mamlaka ya Mungu ya kutawala iliyopotea. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu zanguni, ni heri wapi kwenu mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka nini kitatokezea? Huyo Roho Mtakatifu hata kuja wapi? Hata kuja kwenu. Nisipoondoka, ni heri mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hata kuja kwenu. Heri mimi niondoke, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mtavipata tofauti na mnavyovipata sasa kwangu, kwa ajili ya uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ui, kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu atusaidie. Kuna vingi ambavyo tungevipata, anawaeleza ya kwamba mngevipata, lakini ngojea mimi niondoke. Nikishaondoka huyo Roho Mtakatifu atakuja, na huyo Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu mtapata vitu vingi sana. Akawaeleza mambo mengi sana. Naomba nisomeshe mambo machache alafu tuombe. Hapa kwa hiyo nimekuambia kuna nguvu ya kuumbwa tena, kuna kurudishiwa ile pumzi ambayo imepotea. Amen. Lakini pia kuna kutengenezwa. Hiyo siri na hiyo nguvu imebebwa ndani ya Roho Mtakatifu. Lakini sivyo tu, ukombozi. Hebu sema ukombozi. Maisha ya ukombozi. Tunaweza nikakuongoza maombi, na huko mbeleni nitakuongoza maombi kwa ajili ya ukombozi wa kutenganishwa na madhabahu mbalimbali za miungu. Lakini kutenganishwa kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhuri. Haleluya. Haleluya. Ni arabuni wa urithi wetu, ni muhuri wetu wa kukuthibitisha ya kwamba huyu ni mali halisi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani kuna vitu ambavyo tukinunua unaangalia kama vimethibitishwa na nini? Na TBS, si ndio? Ya kwamba tukiona ya kwamba kuna muhuri wa TBS tunasema ya kwamba hichi kitu kimethibitishwa na shirika la viwango ya kwamba linafanya nini? Nafaa. Ndio maana hata ukiangalia mabati huko juu utaona kuna muhuri wa TBS ya kwamba inafaa. Ili ibilisi asiwe na uhalali wa kutawala mfumo wa maisha yako, lazima uthibitishwe. Haleluya. Haleluya. Lazima ufanye nini? Uthibitishwe na shirika la viwango vya kimbingu ambavyo ni nani? Roho Mtakatifu akuthibitishe ya kwamba huyu ni mali ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini sio tu kwa kunena kwa lugha. Amina. Ndio maana Yesu aliwaambia, kuna mahali maandiko yanasema ya kwamba, ngoja nikusomee, maana sio tu swala la kuishilia kwenye kunena kwa lugha. Ndio maana Yesu alizungumza juu ya ubatizo. Akasema ya kwamba anakuja, Yohana akasema anakuja mwenye nguvu zaidi ya nani? Zaidi ya mimi. Huyu atawabatiza kwa nini? Kwa moto na kwa nini? Kwa Roho. Mwangalie jirani yako, mwambie unahitaji kubatizwa. Haja kuelewa, mwangalie usoni tena mwambie. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna kubatizwa. Angalia kitabu cha Yohana, na ninakupa homework ya kusoma kitabu cha Yohana sura ya 14, 15 mpaka 17. Haleluya. Si tunataka kufika mahali eh? Naomba utasoma hizo sura 14, 15, 16 na 17. Naomba nisome sura ya 16. Hii sura ya 16. Mafika? Ehe. Ule mstari wa 13, angalia anachosema hivi. Anasema hivi: Lakini yeye hapa alikuwa anaeleza, kwa sababu kwenye ule mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka wapi? Kwenu. Okay, twende mstari wa 13. 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli. Roho wa nani? Huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hebu sema mambo yajayo. Rudia tena. Pointi hiyo hapo, hiyo tu, hiyo unamhitaji huyo Roho. Haleluya. Kwenye kitabu cha Isaya anasema, njooni mniulize mambo ya nini? Ya wana wenu na binti zenu, kwa ajili ya kesho yao, kwa ajili ya mambo ya kesho yao, njooni mniulize. Hapa anasema huyo Roho atawapasha, atawaeleza kwa habari ya vitu vya lini. Hakuna kitu kigumu kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu kama kesho. Kama lini? Kesho. Watu wengi wanataabika, watu wengi wanajiua, watu wengi wanapita pagumu, watu wengi wanakimbia vitu mbalimbali kwa sababu hatuijui lini, hatuijui kesho. Mtu anaweza akafika mahali pa kujiua kwa sababu anapita leo kwenye wakati gani? Kwenye wakati mgumu. Lakini angelipewa kuichungulia kesho, yuamkini asingejiua. Haleluya, haleluya. Watu wengi wanakata tamaa na kumwacha Kristo Yesu na kurudi nyuma kwa sababu wengine hawajaona nini? Kesho. Na kwa sababu hawajapewa kuona kesho, ni rahisi sana kutafuta matango ya wapi? Ya Misri. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kukufunulia yale yaliyoko wapi? Yaliyoko kesho. Siku moja nilikuwa nafanya kazi mahali fulani. Na pale nilipokuwa nafanya kazi, watu wakawa wananitengenezea hila. Wanapanga mipango yao. Lakini nikiingia kwenye maombi, nikiomba, Roho Mtakatifu ananiambia yote, mipango yote waliopanga kesho. Yote. Kwa hiyo na ninapewa na njia zote za kupita ili kuepuka ile mitego. Kwa hiyo na kesho nikifika hiyo kesho nimekwisha kujiandaa na ninakuta ni vile vile, labda nimeambiwa utakutana na mtu fulani amevaa hivi na hivi ambao yuko ofisini na atakupa kitu hichi usipokee. Na nafanya vile vile. Kwa hiyo Roho Mtakatifu waleo unaweza, kwa hiyo kama Roho wa Kristo atakupa kuona kesho, my friend, hutajikwaa. Ndio maana anasema atakuongoza, utafanya nini? Hutajikwaa, kwa sababu unapewa taarifa za lini? Za kesho. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu anataka uione kesho ukiwa leo. Hajakuelewa, mwambie tena. Hajakuelewa, mwambie tena. Kwa hiyo fikiri pewa kuiona kesho. Fikiri umeiona kesho yako. Alafu unauona utukufu wa kesho. Utukufu wa kesho ukiuona utakutengenezea ndani yako uvumilivu wa leo. Kuna mtu hajanielewa. Kilichompa Yesu ujasiri wa kuvumilia mateso ya msalaba ni kwa sababu aliona utukufu, sio tu kesho. Aliona utukufu wa lini? Wa kesho. Alipouona utukufu wa kesho, Ule utukufu aliouona ukampa kuvumilia maumivu na mateso ya leo. Hichi ndicho ambacho kilichokuwepo ndani ya wanafunzi wa Yesu wakati wanapita kwenye mateso. Wakati wanapita kwenye mateso walikuwa wanavumilia yale mateso, sio kwa sababu ya yale mateso, kwa sababu walikuwa wengine wanauliwa, walikuwa wanachinjwa. Kwa hiyo anachinjwa, anaambiwa uko tayari kumkana Yesu ama hauko tayari. Kilichokuwa kinawapa uvumilivu ya kwamba sio tayari kumkana Yesu sio kwa sababu ya leo, kwa sababu ameonyeshwa kesho iliyo bora. Kwa hiyo kama Roho wa Kristo anatuonyesha kesho, kesho ya biashara yako. My friend, I wish ningekuwa nakufundisha juu ya uhusiano ulioko wa Roho Mtakatifu kwenye mchakato wa kiuchumi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha kesho kwenye mwanzo mdogo wa kibiashara wa leo. Ya kwamba leo unaona unafanya biashara ndogo ambayo inakupa faida kidogo, lakini kesho ya hii biashara, angalia kule, unaonyeshwa utukufu mkubwa. Utaendelea kukaa kwenye, hautaondoka kwenye hiyo biashara kwa sababu unaipenda. Utaondoka kwenye hiyo biashara kwa sababu kuna malengo ya lini? Kuna malengo ya kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna malengo ya lini? Kuna malengo ya kesho. Kwa utajikuta unafanya watu wengine tunafika mahali tunajiuliza, hivi niachane na hii biashara au nisiache? Niachane na hii kazi au nisiache? Kwa nini? Labda ninaona haina faida. Lakini tukienda Roho Mtakatifu akakuonyesha kesho. Ukionyeshwa kesho, hutapata shida leo. Mwangalie jirani yako, mwambie ukionyeshwa kesho hutateseka leo. Hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie tena. Hajaelewa, mwambie tena. Sio kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala yote. Fikiri kwenye swala la utumishi wako ambao unamtumikia Mungu. Alafu Mungu anakuonyesha kesho. Nakumbuka miaka kadhaa huko nyuma nilikuwa namtumikia Mungu, ninaomba na kumhubiri Yesu nyumba kwa nyumba na kufanya vitu mbalimbali. Siku moja Mungu akanionyesha kesho. Na hiyo kesho nilionyeshwa ni leo. Haleluya. Nikaonyeshwa leo kwenye utumishi wangu wakati nikiwa jana. Na kwa sababu niliiona leo kwenye utumishi wangu nikiwa jana, wakati huo mazingira sio mazuri, maisha sio mazuri, una kibali hakuna, hakuna mtu anaweza akakukaribisha ukahubiri mahali popote, hayupo. Huko kwenye mazingira ambayo hata kutambulikana huwezi kutambulikana, hata kupewa nafasi. Unaiona maiki, ukiona mtu ameshika maiki unaitamani. So, angenipa tu hata na mimi niseme haleluya nijisikie. Lakini hiyo ilikuwa ni jana. Niko naomba, Mungu akanionyesha leo. Ndio maana saa nyingine nawaambiaga ya kwamba usiogope, najua tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajui wanapoenda ni watu hatari. Usikae na mtu ambaye hajui anapoenda. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unajua unapoenda wewe. Mwangalie. Muulize tena. Kama haujui, Roho Mtakatifu amelileta somo hili ujue. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anatujulisha nini? Mwisho kwenda mwanzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuonyesha. Utajulishwa. Amen. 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 Utajulishwa kama Mungu amekusemesha ya kwamba amekuonyesha watoto. Hujaolewa, umeonyesha watoto ya kwamba tazama, hawa ndio watoto ambao mimi Mungu ninakuonyesha wa kwako. Maana yake umeonyeshwa mwisho kabla ya nini?
Kama umeonyeshwa hivyo watoto na uko katika msingi wa Kristo, huna haja ya kuogopa kesho, ya kwamba huna haja ya kuogopa ya kwamba sintakaa nifanye nini, mbona siolewi jamani, umri unaenda. Maadamu alikuonyesha watoto, basi alikwisha kuandaa na mume. Kile alichokuonyesha kwa ajili ya kesho kitakupa ujasiri na uimara leo. Hakuna kitu kibaya kama kwenda mahali ambapo hujui unaenda wapi. Kama unaenda mahali ambapo hujui unaenda wapi, wewe ni mzururaji. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe kama unaenda mahali ambapo hujui unaenda wapi, wewe ni mzururaji. Ndio maana Ibilisi alipoulizwa kwenye kile kitabu cha Ayubu ya kwamba shetani umetoka wapi, akasema Yaani hajui alikuwa anaenda wapi. Ndio maana akasema nilikuwa na zurura zurura humo na humo humo na humo na humo. Lazima ujue unapoenda. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua juu ya kesho haitakusumbua watu watasemaje leo juu yako. Haitakusumbua. Haitakusumbua. Hivi ninajua kabisa hapa ninapotoka sasa hivi ninaelekea nyumbani kwangu. Alafu ninafika hapo hapo barabarani, watu wananiambia wewe unaenda wapi? Umepotea, umechanganyikiwa wewe, labda hivi na hivi na hivi. Haitanisumbua, wala sina muda wa kujadiliana nao, wala sina muda wa kupoteza. Unajua kwa nini? Kwa sababu ninajua ninapofanya. Sina haja ya kumuuliza mtu. Kwa maana hata maandiko yanasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atawafundisha vyote, hamna haja ya kufundishwa. Sina haja ya kumtafuta nabii anitolee unabii wa kesho ili iweje. Alioko ndani yangu Roho wa Kristo atanipasha habari, ataniambia ya kwamba kesho kuna hichi, kesho kuna hichi, kesho kutwa kuna hichi, kuna hichi na hichi na hichi. Ninajua habari za waume, mume wa mtoto wangu. Asija akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu vingi ambavyo nilishavishughulikia. Ngine anasema shindwa roho. Sikiliza. Kuiona kesho manake ni nini? Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikueleza siku moja ya kwamba kabla sijapata watoto nilikuwa na wajua watoto. Kupata watoto kwangu haukuwa muujiza, kwa sababu nilishawaona kabla sijapata watoto, miaka 7 kabla sijaoa. Nilikuwa najua nitakuwa na mtoto na mtoto huyu ataitwa fulani na huyu ataitwa fulani, na Mungu akaniletea. Nikawaona, wewe ndio fulani, wewe ndio fulani. Wakati mke wangu anajifungua, dokta yule sema ongera umepata mtoto wa kike. Nikamwambia hamna shida, namjua, anaitwa Glory huyo. Nishamuonaga. Si shangai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu, Roho wa Mungu akupe kuona kesho. Mwambie tena, akikupa kuona kesho hutaogopa. Sikiliza nikwambie, kama mume wako ni mlevi leo, afu Mungu akakuonyesha kesho, kesho ni mtumishi wa Mungu, hautasumbuliwa na ulevi wake wa leo. Haitakusumbua. Kwa nini haitakusumbua? Kwa sababu unaijua lini? Kwa sababu unaijua kesho. Okay, leo ni mlevi, kesho ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo haitakusumbua leo. Au acha waseme watakavyoweza kusema, oh, umeolewa na mvuta bangi, umeolewa na mnyogonge. Isikusumbue, nyamaza. Kuna saa usipambane. Acha Roho awathibitishie ile kesho yako. Acha Roho awathibitishie kesho. Leo unaona hivi, lakini kesho yangu sio ya hivyo, sio ya hivyo, sio ya hivyo, sio ya hivyo, sio ya hivyo. Haleluya.
Leo unaweza nikawa duni, lakini sio kesho my friend. Sio kesho. Haleluya. Na kwa sababu nimeiona kesho, Roho wa Kristo amenionyesha kesho, sina mashaka ya mahali ninapopita. Sina mashaka ya mahali ninapopita leo, kwa sababu nimeiona kesho. Na ile kesho inanipa uvumilivu na furaha leo. Mtume Paulo akasema, jamani, nayafurahia mateso ya leo, sio kwa sababu ya leo, na mateso nayoyafurahia ya leo ni kwa sababu ya kile ambacho nimekiona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauioni kesho yako, wewe ni mzururaji. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuzurura. Mwambie tena, aja kuelewa. Mwangalie usoni, mwambie acha uzururaji katika jina la Yesu. Ukiona kesho, utabadilisha mfumo wa kuishi leo. Utabadilisha mfumo wa kuishi leo. Wakati ninaiona leo nikiwa jana, wakati naiona leo ya kitumishi nikiwa jana, kuna vitu ambavyo nilivifanya jana ambavyo vinanisaidia leo. Wakati navifanya unaweza nisieleweke. Unaweza usielewe. Unaweza usielewe. Ukajiuliza, huyu mtu vipi? Mbona ananunua nepi wakati ana mtoto? Ah, msinisumbue. Sizungumzi kwa habari ya leo. Unaweza kusema huyu mtu pia amechanganyikiwa. Kwa nini? Ananunua nepi. Kuna mtu ameniletea soksi huko juu. Kama mtumishi, niwekee hizo soksi za mume wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaiona lini? Anaiona kesho. Mwangalie jirani yako. Mwambie we, umeiona kesho? Mwangalie usoni, muulize. Na sasa hii ndio kazi ya Roho ya Roho Mtakatifu. Anasema atawapasha habari. Wakati mwingine tunatumbukia kwenye mashimo kwa sababu hatuna huyu Roho. Hatuongozi, hatujulishi juu ya kesho. Kuna mtu mmoja anatumiaga message za kulia, mtumishi anaumia nini, amebakwa. Hivi kama Roho wa Mungu angekuonyesha kesho, so tungeepuka vitu vingi, si ndio? Ya kwamba wewe usipitie njia hii na wabakaji, nenda huku. Kesho kutwa kuna hichi na hichi ambacho adui amepanga, usiende hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Amekuonyesha kesho. Na ukionyeshwa kesho ni rahisi kuepuka mitego ya nani? Ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhusiano wa wewe na Roho Mtakatifu una thamani kubwa kuliko chochote. Kuliko chochote. Sizungumzi hapa habari ya kunena kwa lugha. Sizungumzi. Labda huko mbeleni nitakuja kukueleza kunena kwa lugha ni nini na faida zake na nini, lakini nataka nikufundishe zaidi ya kunena kwa lugha. Haleluya. Nataka nikufundishe jinsi ambavyo ibilisi ama mapepo hayana uhalali juu ya mtu akubali kutiwa muhuri kuwa mali ya fulani. Uhusiano wa Roho Mtakatifu kwenye kanisa ni kama vile agano ambalo mtu anaingia la ndoa, ambalo linamthibitisha ya kwamba huyu ni mali ya mtu fulani, na unapata uhalali kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kule kupewa Roho wa Kristo kwenye viwango tofauti vinakupa ujasiri na uhalali wa ibilisi kutokuwa na nguvu ya kiutawala juu ya maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba maombi, utashangaa sana. Tutaomba.
Haya maombi hatutaomba kwa ajili ya kunena kwa lugha. Haleluya. Haleluya. Tutamwachilia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutufanyia ukombozi. Kwa sababu lazima si anaumba. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na kwa nini? Kwa mfano wetu. Maana yake kama alimpulizia pumzi, ile pumzi ilienda ikatengeneza sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Maana yake huyo Roho wa Kristo tukimruhusu akaja, atarudisha sura ya Mungu. Mwangalie jirani yako, mzee umefanana na nani? Kwa sababu baba tunasikiaga raha sana watoto wakifanana na nani? Na sisi. Raha sana. Raha mno. Bwana Yesu asifiwe baba. Si ni raha? Raha kabisa. Unaangalia sasa, chata yangu hiyo. Haleluya. Unasikia raha. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu, Adamu, Mungu alimuumba, aliumba. Alafu sasa tumfanye mtu kwa sura na nini? Na mfano. Sura na mfano. Baadaye ile pumzi ilipoondoka, Adamu akazaa watoto wanaofanana na Mungu. Soma. Watoto waliokuja kuzaliwa walikuwa wanafanana na nani? Na baba yao. Au kufanana tena na Mungu, walifanana na baba yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatupruni ndani ya hii wiki. Amina. Atatuondolea, atatutenga na roho, mpaka roho za madeni. Nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ukombozi kamili unaoletwa na Roho wa Kristo. Amen. Ni ukombozi kamili. Na nitakufundisha nini maana ya kubatizwa. Amen. Nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono wako mbele. Nyosha mkono ishara ya kupokea kitu. Nyosha mkono ishara ya kupokea kitu. Hakuna kitu kizuri kama kuijua kesho yako. Hakuna kitu kizuri kama kurudishiwa hiyo pumzi. Hakuna kitu kizuri kama kurudishiwa hiyo pumzi. Nitakuonyesha kwa mbele maana hii pumzi ya Mungu inaporudi vitu gani vinatokezea. Ikirudi ndani ya mwanaume kitu gani kinatokezea? Ikirudi ndani ya mwanamke kitu gani kinatokezea? Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani ya mwanaume, na ile pumzi ilipoingizwa ndani ya mwanaume ilisababisha vitu gani kwenye mfumo wa mwanamke? Hiyo pumzi. Na ikirudishwa ndani yako vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea? Nyosha mikono yako mbele. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Asante kwa ajili ya siri hii, siri ulioificha ambao unaifunua kwa makusudi yako na unaifunua kwa mapenzi yako kwa ajili ya maisha yangu. Mimi niliye mtoto wako, Baba Mtakatifu, iko ile pumzi ambayo ilipaswa kunipa uhai ili niwe na uhai wa Mungu ndani yangu, ili wa uhai wa Mungu uniweke kwenye nafasi za kutawala na kumiliki juu ya nchi kwa ajili ya ufalme wako. Bwana Yesu, tazama, angalia maisha yangu. Ile pumzi haipo, ile pumzi haipo, ile pumzi haipo, imeondoka kwenye maisha yangu. Nimebaki ningali hai, lakini uhai nilio nao sio ule uhai ulioubeba kupitia Roho wako Mtakatifu. Leo hii ninakuja kwako, wewe uliyesema, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukapoteza. Bwana Yesu, kuna mahali nimepoteza, huo uhai umeondoka. Ndio maana maisha yangu yamekuwa chini ya utumwa, ikiwa ni ishara ya kwamba pumzi imeondoka. Bwana Yesu, uliniweka nitawale na sio nitawaliwe. Uliniweka niwe juu ya wanyama Juu ya uumbaji, ulinipa uwezo wa kutawala juu ya nchi, lakini Bwana Yesu, mambo yameharibika. Leo hii ninarudi kwa Roho wako Mtakatifu, ninarudi kwenye mikono ya mfinyanzi. Bwana Yesu, angalia, ninaitazama kesho yangu, sioni kitu. Bwana, nayaangalia maisha yangu leo, siyafurahii kwa sababu sijaona kesho yangu. Leo hii ninakuja kwako Baba Mtakatifu. Kuna vitu vingi kwenye maisha yangu vimekuwa mifupa mikavu, vimekuwa mifupa mikavu kwenye maisha yangu, havina pumzi, havina uhai, havina uhai. Biashara, biashara, uchumi wangu, ndoa yangu, watoto wangu, elimu yangu. Bwana Yesu, viko vitu vingi havina uhai. Ninakuja kwako kwenye nyumba ya mfinyanzi na kutaka wewe, na kutaka wewe. Hii sio heshima yangu. Nimekuwa na jina ya kwamba niko hai, lakini nimekufa, lakini nimekufa. Ninakuja kwako Baba Mtakatifu, ninaomba kwa upya tena, achilia uwezo wako kwa ajili ya kunifungua na kwa ajili ya kunitoa kwenye ile minyororo, kwenye ile minyororo, kwenye ile minyororo ya utumwa ya Ibilisi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie. Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako kwa ajili ya kutoka kwenye vifungo hivi, kwenye utumwa huu, kwenye utumwa wa giza, kwenye utumwa wa shetani, kwa ajili ya maisha yangu. Bwana, wewe peke yako uliyetambulikana kwenye neno lako, kwenye agano la kale kama mafuta, na wewe umesema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 10 mstari wa 27, itakuwa siku ile ile nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta ni Roho wako anayeweza kunifungua na kuniondoa kwenye zote, kwenye nira zote, kwenye nira zote, nira za shetani, nira za magonjwa, nira za utumwa, kwa jina la Yesu. Ewe Ibilisi, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Umeninyang'anya maisha, umeninyang'anya uhai, kwa sababu ya mimi nimemkosea Bwana kwenye maisha yangu. Leo hii kwa damu ya Yesu ninakusudia ndani ya moyo wangu kugeuka upya. Nageuka tena, nageuka tena. Roho Mtakatifu, nakubali kugeuka, nakubali kugeuka. Bwana Yesu, nakubali kugeuka, kubadilisha mtazamo wangu, kubadilisha maisha yangu, kubadilisha mwenendo wangu, kubadilisha kufikiri kwangu kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, naomba unisamee, naomba unisamee kwa jambo lolote nililolitenda kwenye maisha yangu, nikapoteza ile pumzi yako, ile pumzi ya uhai, ile pumzi ya uhai kwenye maisha yangu, nikabaki mfu. Leo hii, ewe Ibilisi uliyepewa kutawala mfumo wa maisha yangu, leo nakupinga kwa damu ya Yesu, nakupinga kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, uliwaambia wanafunzi wako wasiondoke Yerusalemu hata watakapopokea ule uwezo, ule uwezo, ule uwezo. Leo hii nahitaji kwenye maisha yangu ule uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nimekuja kwako ili unisaidie katika jina la Yesu. Tulia hivyo. Tulia. Tulia. Jesus. Kuna mtu aliona kwenye kidole chake cha pete ya ndoa pakiwepo na pete ya zamani sana, na ile pete imeshika kutu na kidole kimeharibika kwa sababu ya muda mrefu wa ile pete kukaa kwenye kidole. Na hajaolewa. Hajaolewa. Roho Mtakatifu anapopita kama mafuta. Oh. Roho Mtakatifu anapopita kama mafuta anashughulika na nira. Karabashanda rabosia. Rikataya mashanda rabosika. Rikoria mashanda rabasaya. Oh, hebu mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu kitu. Mwambie Mungu kitu. Nileteni huyo mtu hapa. Rikarabashanda rabosaira masia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu. My God. My God. My God. My God. Kwenye kila mnyororo. Kwenye kila mnyororo. Kwenye kila mnyororo. Roho Mtakatifu ni mafuta na ni ishara. Ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hiyo minyororo, hiyo pete naidondoshea mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rikashaka. Hebu omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Rikorabashandaramasike. Nachia moto, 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 moto kwenye kidole hicho, moto kwenye hicho kidole, moto kwenye hicho kidole, kwa jina la Yesu. Mafuta, Roho Mtakatifu, kata, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo pete ya zamani sana, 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 hiyo pete, hiyo pete, hiyo pete. My God, katika jina la Yesu. My God, omba, omba, omba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wana pete hapa, wanapata muujiza wa kuolewa kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna pete, kuna pete, kuna pete, kuna pete, kuna pete, kuna pete. Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu anakutoa huko. Oh, yatosha. Ni majira ya kutoka, ni majira ya kubadilishwa kwako. Yes, tayari nguvu za Mungu zimeenda, nguvu za Mungu zimeenda. Kuna wengine wameolewa lakini bado kuna pete ya zamani ambayo sio hiyo pete, inaharibu vingi, inasababisha vingi. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nenda kwenye vidole, nenda, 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 kwa jina la Yesu, nenda kwenye hiyo kidole, nenda kwenye hicho kidole, nenda kwenye hicho kidole, nenda kwenye hicho kidole, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, yes, nira zinakatika, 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 zinakatika. Mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo. Umesababisha napita kwenye mateso kwa sababu mmeshikilia hicho kidole, mmesababisha mengi. Kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu. Roho wa Kristo, yes, pita, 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 kama moto, kama moto, kama moto. Yes, Roho Mtakatifu kwenye hicho kidole. Yes, angalia kwenye ulimwengu wa roho. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Roho Mtakatifu ni muhuri, ndiye anayesema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Ibilisi hana uhalali Roho anapokuja. Yes, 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 yes. My God, laiti ungeliona usingenyamaza. Laiti ungeliona usingenyamaza. Laiti ungeliona usingenyamaza. Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, mwangalie huyo mama, mwangalie huyo mama, mwangalie huyo mama, mwangalie huyo baba. Roho Mtakatifu, mwangalie huyo kijana. Roho Mtakatifu, mwangalie huyo mtoto, mwangalie huyo mtoto, mwangalie huyo mtoto. Angalia kwenye kidole chake, angalia kwenye kidole chake. Roho Mtakatifu kama mafuta ya moto, pita kwake.
Ni wa kwako. Ni wa kwako. Ni wa kwako. Ni wa kwako kwa damu ya Yesu. Ni wa kwako kwa damu ya Yesu. Ni wa kwako Baba, ninakutakasia, nakutakasia, ni wa kwako. Na ndio maana umeleta ili somo kwa ajili yake. Umeleta ili somo kwa ajili yake. Najua ibilisi amekaa ndani yake muda mrefu, lakini mwisho wake umefika. Mwisho wake umefika. Mwisho wa utawala wa adui umefika. Mwisho wa utawala wa shetani umefika. Mwisho wa kutawala maisha yake. Mwisho wa kutawala maisha yake. Mwisho wa kutawala maisha yake. Oh, mwisho wa kutawala, mwisho wa nira kukaa ndani yake, mwisho wa hiyo nira kukaa kwa jina la Yesu. Yes. Yes. My God. Jesus. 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 Kuna watu wawili bado. Nataka nimalize. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wawili ambao wanahitaji msaada wake saa hii. Yeye ajui ya kwamba anahitaji msaada wa Mungu. Wahudumu saidia kule nyuma. Yeye ajui ya kwamba anahitaji msaada wa Mungu, lakini Mungu amemleta, sio bahati mbaya. Ijapokuwa ibilisi aliijua leo yake hii, leo yake, na alimwekea uzito kwenye miguu yake. Wakuja hata kwenye maombi leo, wakuja kwenye maombi leo. Lakini neema ya Mungu imemleta. Neema, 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 neema ya Mungu imemleta. Mungu alikuwa na shauri, na hili ndilo shauri lake. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tayari nguvu za Mungu zinaenda kwake. Tayari nguvu za Mungu zinaenda kwake. Nguvu za Mungu zinaenda kwake. Moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kama mafuta. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninavua hiyo pete. Naivua hiyo pete. Naivua. Naivua. Naivua hiyo pete ya ngozi, ngozi ya mbuzi. Naivua kwa damu ya Kristo. Naivua. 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 Naivua kwa damu ya Yesu. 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 Naivua. Upako wa moto, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu kwenye hicho kidole katika jina la Yesu. Yes, Lord. Thank you, Jehovah Adonai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.